Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kampi ya Samaki kwenye mpaka wa Garissa na Isiolo kufuatia mauaji ya watu watano hapo jana. Watu hao waliouawa katika shambulizi linalokisiwa kuwa la kulipiza kisasi wamezikwa leo huku wenyeji wakikadiria hasara baada ya nyumba kadhaa kuchomwa.
Wingu la simanzi limetanda katika kijiji hiki cha Kampi ya Samaki. Heshima za mwisho kwa watu watano waliofariki kwenye shambulizi la hapo jana zikitolewa huku nyoyo zikiuma. Mabaki ya shambulizi hilo yakizidisha hasara iliyowavaa. Nyumba zaidi ya 15, mifugo na mali nyingine ziliteketezwa. Wenyeji wakieleza kuwa uhasama kati ya jamii zinazoishi mpakani mwa kaunti za Garissa na Isiolo ulikuwa umetokota kwa siku nyingi.
Kabla haijatendeka tulienda Banane, tuliripoti machifu ya Banane ya Kampi Samaki. Tulienda kwa Bwana Dio, alitutuma kwa OCS wetu, tukaambiwa kuna mambo fulani tunasikia na kuna mambo yalitendeka.
Shambulizi hilo limejiri siku moja baada ya mtu mmoja kuuawa wiki iliyopita katika mzozo unaohusu malisho. Watu 70 wanashukiwa kutekeleza shambulizi hili la kulipiza kisasi, lakini wenyeji wanalaumu idara za usalama kwa kutochukua hatua mara tu taharuki ilipoanza kuripotiwa.
Maofisa wetu walikuwa wanafanya kazi gani? Sitaki kumlaumu mtu niseme fulani fulani fulani. Maofisa wetu ni kama wamelemewa, ni kama wanaogopa, sijui.
Those bandits came, they killed, they looted, and they went to go about their businesses with little or none action from our security agents.
Maafisa wa usalama waliozuru eneo hilo kutathmini hali walilaani kitendo hicho huku wakiapa kuwasaka na kuwakamata wahalifu hao.
Na sisi lazima tushirikiane. Tunaomba tu wananchi wale ambao wako na information tofauti tofauti, because tumeona tuko na officer ambaye anafanya investigation. Sijawacha leo, hata kabla sijatoka hapa, ningependa wale ambao wako na information wanaweza wakilisha kwake.
Miongoni mwa waliouawa kwenye shambulizi hilo lililotokea saa 6 mchana ni mwanamke mjamzito na wazee waliopatikana nyumbani wakati wa shambulizi. Hata hivyo, viongozi na wenyeji wanataka suluhu ya kudumu ipatikane na kurejesha amani eneo hilo. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.